Naitwa Clara Nyagaka, mimi ni mkulima mdogo ndio najifunza na nimeamua kutembelea mabanda sasa hili haya ya kilimo kwa sababu moja kubwa. Wakati naanza nimejifunza ukienda Agrovet, maduka ya pembejeo, yule mtu anakuambia tu unafanya hiki, chukua hii, bila kukupa maelezo ya kwa nini uchukue kitu fulani, kwa nini utumie product fulani, kwa nini utumie mbegu hii na sio hii, kwa sababu ziko nyingi. Kwa hiyo tukasema hapana, ni vizuri tutumie maonyesho kama haya kwenda kupata somo. Na somo kubwa kabisa ambalo nimejifunza leo kutoka kwa kaka, wakati wa kulima sisi tulikuwa tunaweka mbolea kwenye steam, kumbe tunatakiwa tuangalie radiant ya mwembe ndo tuweke according kule kwenye radiant. Kwa hiyo ni kosa moja wapo ambalo tulikuwa tunafanya, maana tulikuwa hatupati matokeo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeamua sasa kama maonyesho kama haya tutumie nafasi hii tuje tujifunze zaidi mbolea, mbegu na vitu kama hivyo, ili tukapate kupata matokeo ambayo tunataka kuyapata, ya matarajio yetu. Watanzania wengi tunaanzaga kilimo alafu tunaishia katikati, ni kwa sababu hatujui matumizi. Sasa mimi nimejifunza vingi sana kwenye mbolea, nimejifunza kumbe kuna so many different mbolea unatakiwa upande kutokana na stage mbalimbali. Maybe hatupati matarajio tunayapata kwa sababu ya kosa dogo tu, kwa sababu nadhani gharama zake zinakuwa almost the same, lakini unatakiwa utumie mbolea fulani kwa muda fulani. Kwa nadhani ni vizuri, yani usifanye kilimo kwa kusikia mtaani, jitahidi kupata knowledge husika sasa ya mbolea, sababu nadhani ni kitu huwa tuna ignore sana, ili uweze kupata matarajio, yani upate matokeo ya kile ambacho ulikuwa unatarajia.
Elimu inaendelea kutolewa hapa kama ambavyo umeona watu wakija wakiuliza maswali na wakijibiwa papo hapo, hususan wakulima wakitaka kufahamu zaidi katika swala zima la utekelezaji wa mpango wa mbolea ya ruzuku, na kama ambavyo unajua huwezi kupata mbolea bila kusajiliwa.
Naenda kujiandikisha, akishajiandikisha anaelezea mazao anayolima kwa ukubwa gani, and then anapata namba. Ile namba ndio inamsaidia yeye kwenda kununua mbolea kwa ruzuku. Ina maana kama mfano labda urea ni 70,000, lakini ukiwa na namba ile mbolea unaweza kununua labda kwa 63,000. Kwa hiyo iliwekwa kwa lengo mahususi la kupunguza gharama za wewe mkulima. Kwa kuwa umesema hujajiandikisha, kitu cha kwanza unatakiwa kwenda, unabidi uende na kitambulisho chako cha NIDA. Kama hauna kitambulisho cha NIDA, basi utatumia cha kura, mpiga kura ama chochote. Fika pale utaenda, kuna daftari la wakulima ambapo pale tunaandika jina lako kamili matatu kama inavyoonyesha kwenye NIDA, alafu aina ya mazao unayolima, alafu pale kwenye mazao unayolima utataja hata kama eka moja ile unalima vitunguu, chenza, sijui vitunguu vyote unavyorodhesha. Kwenye pale unatiki tu labda hapa ni nusu eka, hapa ni robo, hapa ni nusu. Alafu in totality inakupa kiasi gani cha mbolea katika msimu huo unatakiwa kununua, unatakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo kutoka hapo unaweza kwenda kununua mbolea kwa mawakala wote sehemu yoyote kwa bei hiyo ya punguzo, ya bei elekezi.
Ambayo elekezi
Na sasa hivi kwa msimu huu 24/25 mbolea zile za folio, kama ushajua kuna mbolea zile za folio na hizi zingine zote zitaingia kwenye mfumo. Na sasa hivi mfumo unatumia kidigitali. Ina maana ukishajiandikisha ile namba inakuja kwako. Ina maana ukienda kwa wakala kununua mbolea, wewe kwenye simu yako ambayo umeisajili itapata OTP, labda ndugu fulani fulani umenunua mbolea hizi, kama wewe ndio ana accept. Kwa hiyo utampa yeye OTP, one time password, unampa yule wakala, yeye wakala ataingiza and then ndio transaction inakuwa imekamilika. Kwa hiyo imekuwa imeenda kidigitali zaidi, ambayo ili kuweza kucontrol na kuweza kujua mkulima wetu yuko wapi na anafanya nini. Kwa hiyo mfumo na katika kuingiza katika huu mfumo, ili baadaye Wizara ya Kilimo itaweza kuweka bima ya kilimo ya mazao kwa sababu ya hii mabadiliko, ili iweze kuwa covered. Lakini sasa ili uweze kuwa insured lazima ujulikane uko wapi na unalima nini na unafanya nini. Kwa hapa nachukua details zako, nitakupatia namba ya simu ya afisa ambaye anahusika na usajili. Hapa level ya usajili inaanzia kule sehemu shambani ulipo. Umeelewa? Kwa hiyo nitakupa kule, utaenda kujiandikisha. Ukiandikisha ile namba yeye inakuja moja kwa moja. And then sasa hapo unakuwa unaendelea. Sawa eh? Haya, asante.